Wokovu ndo kitu pekee kinachoweza kukutosha hata ukiwa popote. Wokovu ndo kitu pekee kinachoweza kukutosha bila kukubana wala kukupwaya. Kwa lugha nyingine naweza nikasema kwamba wokovu ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikawa ndo saizi yako. Hakiwezi kukubana, hakiwezi kukupwaya. Lakini wokovu ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikashikamana na wewe katika mazingira yoyote. Unaweza ukaenda nacho popote na kikafiti. Wokovu hata ukiwa umebaki peke yako, ukibaki na wokovu tu wenyewe unakutosha na unakufariji kuliko mtu yoyote alivyowahi kukufariji. Wokovu hata ukienda gerezani wenyewe utabaki na wewe. Ukienda gerezani hauwezi ukaenda na pesa zako, hauwezi ukaenda na gari lako zuri ulilolipenda, hauwezi ukaenda na mke wako wala ndugu zako. Lakini wokovu ni kitu pekee ambacho unaweza ukaenda nacho hata gerezani. Wokovu ni kitu pekee ambacho unaweza ukaenda nacho hata hospitali. Hospitali hauwezi ukaenda na gari yako, hauwezi ukaenda na hela zako zile nyingi ambazo ziko benki, hauwezi ukaenda na vitu vingi hauwezi ukaenda navyo. Lakini wokovu ni kitu pekee kinachoweza kuambatana na wewe popote. Vitu vingine vyote vinaweza vikakuacha popote, lakini wokovu ni kitu ambacho hakiwezi kukutelekeza popote. Chenyewe wokovu wenyewe huwa unashikamana na mtu mpaka kaburini. Wenyewe huwa unashikamana, unaambatana na mtu alimadam kama wewe haujauacha. Wokovu hauwezi ukakuacha popote. Uwe ni msibani unalia. Kuna wakati pesa unaweza ukaziona ni takataka. Kuna wakati mali zako, magari yako, watu wako karibu unaweza ukawaona si kitu. Lakini ukiwa na wokovu utakuwa unaona hapana, hiki nilicho nacho ni kweli nina maumivu, lakini unakuta wenyewe wokovu unakuingizia tumaini jingi sana kwamba pamoja na maumivu haya lakini bado uko salama. Pamoja na maumivu ulionayo, pamoja na mateso ulionayo, lakini bado uko salama. Lakini wakati ukiwa na pesa, kuna wakati mwingine unakuwa unajiona kwamba nadhani mimi nimekwisha hapa, kwisha habari yangu. Yaani mimi nadhani mbele huoni, wewe unaona giza tu. Lakini ukiwa na wokovu ni kitu ambacho kinaweza kikakutosheleza mahali popote. Kuna wakati fulani watu ambao wanawake mara nyingi sana tulikuwa tunasema kwamba nikija kuolewa ndo ndakuja kuokoka. Wengi sana wanakuwa wanafikiria kwamba nikiolewa ndo nitaokoka, nitamwabudu Mungu kweli kweli nikiolewa. Ni kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba labda ukiwa na mwanaume, mwanaume ndo atakutosha. Ukiwa na mwanaume unaona ni kama vile mwanaume ni kama huyu mwanaume fulani ndo size yangu, mrefu labda mnene, mfupi, labda huyu ndo size yangu. Lakini unakuta baada ya kuolewa hicho kitu hakiwezi kukutosheleza. Bado moyo wako unakuwa unaona kama ni kama nilikosea hivi kushika hiki kitu, ni kama nilikosea kushikamana na huyu mwanaume, ni kama nilikosea, mbona ni kama naona bado napungukiwa. Ni kwa sababu ulijua kwamba mwanaume atakutosha, lakini pasipo Mungu hakuna kitu kinachoweza kukutosha. Wakati fulani unakuta tunakuwa tunasema kwamba labda nikija kuwa na hela kiasi fulani nitakuja kufurahi, nikija kujenga nyumba, hapana ndatosheka, yani ndaacha hata hizi spidi nilizonazo ndakuja kuokoka na kumtumikia Mungu. Lakini unakuta unakuja kupata hizo pesa, lakini bado unakuta hautosheki. Hakuna kinachoweza kumtosha mwanadamu isipokuwa wokovu tu. Wokovu ndo kitu pekee ambacho kitakufanya uridhike ukiwa na mali na usipokuwa nazo, chenyewe kinakutosha. Uwe na mume usiwe naye, wokovu unakutosha. Uwe na fedha usiwe nazo, wokovu utakutosha. Uwe popote pale ambapo mahali ni pagumu, ni mahali tata, ambapo unakuwa huoni namna ya kutoka, wokovu wenyewe utabaki na wewe. Vingine vyote vinaweza vikakutelekeza popote, vingine vyote vinaweza vikakuacha popote, lakini wokovu hautakuacha popote. Ukiangalia katika hii Mithali 18 na mstari wa 24 anasema kwamba ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Yuko rafiki ambaye ni wokovu. Ukishikamana na huyo Yeye ni zaidi ya ndugu. Yeye anaenda na wewe popote. Ndugu zako wanaweza akakuacha popote. Anasema kwamba ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Unaweza ukajitengenezea marafiki wengi na wakakusababishia matatizo mengi sana, na wakati mwingine hata mashauri yao yakakuangamiza. Lakini anasema, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Yuko rafiki ambaye ni wokovu. Ukishikamana na huo, kaburini haukuachi, hospitali haukuachi, nenda gerezani ukiwa na wokovu wako uko salama. Nenda msituni utupe popote na wokovu wako uko salama. Ndio maana unakuta akina Yohana pamoja na kwamba walitupwa kwenye visiwa vya Patmo, lakini unakuta wao walikuwa wameshika wokovu, walikuwa na wokovu tu. Kule walitupwa peke yao, lakini wokovu uliwafaa. Uliwafaa, wokovu uliwafiti katika mazingira yote. Hata walipokuwa wameachwa peke yao mahali ambapo palikuwa ni pabaya, lakini wokovu uliweza kuwafiti mahala popote. Lakini ndugu hawakuwa pamoja na Yohana, lakini wokovu haukumtelekeza Yohana. Pamoja na baridi kali, wengine wanasema kwamba sijui kulikuwa na manyoka huko, lakini wokovu haukumtelekeza, bado ulikuwa ni faraja kwake. Na ndio maana unakuta kwamba pamoja na kwamba alikuwa kule, unakuta bado aliendelea kuandika nyaraka za vitabu. Hakuwa analia kwamba ningekuwa na ndugu zangu hapa, na kama angekuwa analia na kuwakumbuka ndugu zake, basi asingeweza kuandika nyaraka nzito zile za ufunuo kama tunavyozisoma leo. Angekuwa anawaza ndugu zake, asingeweza kupata ufunuo kama ule. Lakini tunakuja kuangalia pia wokovu ulienda na kina Paulo na Sila gerezani. Hawakuenda na ndugu zao, hawakuenda na mali zao, lakini walienda na wokovu. Unakuja kukuta ni kwamba kwa sababu walikuwa na wokovu, waliimba mle gerezani mle, walimsifu Mungu gerezani. Ni kwa sababu wokovu ulikuwepo. Kama wokovu usingekuwepo, wasingeweza kusifu, hata milango ya gereza ikaweza kufunguka, wasingeweza. Lakini ni kwa sababu wokovu ulikuwa pamoja nao, ulikuwa pamoja nao. Wokovu ndio kitu pekee kinachoweza kuambatana na wewe hata uwapo popote, hakiwezi kukuacha. Wokovu ndio kitu pekee kinachoweza kuutosheleza moyo wako na ukatosha na ukakufiti kweli kweli. Vingine vyote vitakubana, vitakupwaya. Unakuta kuna mwanamke au mwanaume alisema kwamba nikioa, nikiwa na mke wangu nitaacha kuizini zini ovyo, lakini unakuta akaoa na bado anaendelea kuchepuka mpaka sasa. Pamoja na kwamba ameoa, anaendelea kuchepuka. Alikuwa anajua kwamba nikiwa na mke wangu, mke mmoja atanitosha, lakini unakuta bado ana mke mdogo mwingine ambaye mke wake hamjui, na bado anaendelea kutamani na wengine na wengine. Ni kwa nini? Mke hawezi kukutosha kama wokovu hautakutosha. Nje na wokovu hakuna kitu ambacho kinaweza kikamtosheleza mwanadamu. Hakuna. Wakati mwingine mwanamke unakuta alisema kwamba nikiolewa nitaridhika na mume wangu, hata kama ana hela nitaridhika naye hivyo hivyo, sitakuwa na zini zini ovyo. Lakini nashangaa amepata mwanaume ameolewa, lakini bado anaendelea kutoka nje ya ndoa yake. Ni kwa nini? Nje na wokovu vingine vyote vitakupwaya, na kama hakijakupwaya basi kitakubana. Na ndio maana unakuta wengine ndani ya ndoa wanatanuka moyo, wengine ndani ya ndoa humo humo wanashangaa anakonda ndani ya ndoa humo humo, ambacho alijua kwamba kitamtosha, lakini moto anaouota humo ni zaidi ya jehanamu. Anakuambia hata kama sijaenda jehanamu, lakini hapa nilipo tu ninaihisi hiyo jehanamu akiwa duniani. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikakutosha. Hakuna kitu. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba nikipata kazi, nikipata cheo fulani, nadhani moyo wangu utafurahi na utaridhika, lakini unakuta bado amefika kwenye kile cheo, anaona bado hakinitoshi, bado hakinitoshi, nataka kingine. Nikipata pesa kiasi fulani nadhani nitatulia, lakini nakuta bado anaona kabisa kwamba bado hazinitoshi. Ni wokovu tu ndio kitu ambacho kinaweza kikamtosha mwanadamu, na ndio kitu ambacho hakiwezi kikakutelekeza. Hata uwe popote, wokovu utakuwa na wewe. Kitu pekee ambacho kinaweza kikaambatana na wewe kuliko ndugu, kuliko fedha, ni wokovu tu. Ndio kitu ambacho ukikishika sawa sawa kitaambatana na wewe Na hakitakutelekeza popote, labda ukitelekeze wewe. Uwe hospitali, wokovu utakuwa na wewe. Utupwe polini, wokovu utakuwa na wewe. Utupwe gerezani, wokovu utakuwa na wewe. Uzikwe hata ukiwa hai, wokovu utakuwa na wewe. Lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.